Leo katika Milele Breakfast.
Uko katika aluminium ya shule yenu?
Huko ni wapi jamani?
Eh?
Huko ni wapi unaniambia? What are you talking about?
Aluminium. Aluminium ni tuseme primary school yenyu ama secondary school yenyu ile ya jela. Ilikuwa inaitwa waje ile?
Wacha hizo mkweo.
Shimo la Tewa.
Wacha hizo mkweo.
Shimo la Tewa.
Shimo la Tewa imetoa vigogo wengi sana.
Unajua Shimo la Tewa ambayo inajulikana zaidi ni jela kuliko shule yenyu. Unajua hata ukiambia mtu ulikuwa Shimo la Tewa kwanza tuko mwaka gani huu ulifungwa?
Wacha hizo. That is the best school in Coast. Yes, shule nambari 1 Pwani.
Mimi siku zote mtu akiniambia Shimo la Tewa najua tu jela.
Wewe unajua jela.
Manake ndio karibu na Mtwapa pale, na Mtwapa mimi napenda. Unanipata? So wakati ukiniambiaga nilikuwa Shimo la Tewa, na mimi huzunika sana. Nashangaa mwaka gani ulifungwa kwa nini? Je,
Mimi sijawahi kufungwa hata seli.
ulifungwa
Hata seli sijawahi mimi. Yaani sijawahi kufungiwa na polisi. Sivunji sheria huwa. Mimi mtu anafuata sheria sana. Nilikuwa Shimo la Tewa eh.
So, oh, Shimo la Tewa.
Ndio.
So aluminium
So aluminium gani hizo unaongea nazo? Masufuria za shimo?
Hii yenye sasa class, wewe ulikuwa class gani?
2000.
Class of 2000. Sasa mnakusanyika nini, watu wengine class of 98, class eh?
Saitani. Alumni.
Oh. Ni alumni ama aluminium?
Aluminium mkwaju. Alumni. Tuna group hata by the way kwa WhatsApp sasa hivi.
Alumni.
Tuko nayo by the way, Soba 2000. Soba 2000 ipo.
Inaitwa Soba 2000.
Soba 2000 ipo na tulifanya kitu kizuri tu I think 2 weeks ago pale Shimo la Tewa.
Oh.
Tulikwenda tukakula na wale wafanyakazi wa kawaida. Tupo kabisa. Tuko active kabisa. Tuko active kabisa. Kuna kina O'Neil Nyanje pale, kuna kina Huseni pale.
Hata Nyang'oma Boys pia. Nyang'oma Boys tuko nayo lakini imekufa kufa, watu waongei sana.
Nini naua? Nini naua yenu?
Sijui ni nini na kufanya, lakini kuna watu sijui kama umeshaiona katika hiyo group ya aluminium. Kuna watu tu wana push, let's meet, let's meet, let's meet, let's meet.
Yes.
Na kuna watu wanapinga, no, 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 maybe I'm not around, I'm not around.
Sijui kila mtu yuko busy. Unajua watu wameendelea na maisha yao.
Mungu hakuna, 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 hakuna.
Kuna wale wako available, kuna wale hawako available. Ni maisha.
Mkiamua siku zote utapata wale wenye wanasukumana watu wakutane.
Mambo ni tofauti. Ndio. Ndio.
Eh?
Ndio.
Let's have a reunion. Let's have a school reunion.
Yes. Yes.
Ni watu wenye tayari wako na makazi na maisha yao iko sawa. Sasa anataka tu nafasi tu, nafasi tu ya kuwaonyesha wale walimdharau kwa
I made it in life.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema, nimefaulu maishani.
Na saa zingine anasukuma kabisa reunion kwa shule. Let's go back and why
And give to the school.
do we have to go to a hotel? Let's just organize, call caterers in the school. Let's celebrate with the teachers. Yani ili tuwaonyeshe walimu, nyinyi hapa, eh? Utapata wengi ambao wanasukumana.
Yes.
Let's have a reunion.
Yes.
Tayari wame make it in life.
All right.
Na wengine wenye wanapinga wanapinga, bado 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 ile kitu imewafanyikia.
Wanajikusanya kusanya bado.
Ile kitu bado hawaja settle vizuri, hawaja settle vizuri.
Hawaja make it in life. Hawaja settle vizuri.
Na labda saa zingine hao ndio walikuwa nakwambia, sisi shule tutamaliza kama tumeingia makazi. Kuna marafiki zangu shuleni ulikuwa unajua tu yani wao ni kutoka form 4 kama wamekuwa wameingizwa kwa makazi.
Yes.
Yani hata university they looked like they didn't need it.
Yes.
Unanipata?
Yes.
Nakwambia, relax. Our life is sorted, sorted. Sorted. Mi nilitoka form 4 kama sijui hata naenda wapi Mwakideu. Sijui naenda wapi kabisa. Unajua ile pale Homa Bay sasa unajua tumerudi vijana wote. Tumerudi sasa form 4 tumemaliza. Sasa hiyo mimi nimejishikilia C plus yangu. Watu wakaanza kwenda college. Watu wengine teachers college, wengine wenye walifanya vizuri university nini. Unapata? Nikabaki peke yangu pale. Pale mtaani nimebaki peke yangu kabisa. Nikaenda nikauliza mzee wangu, unajua nimepata mabarua, nimeangalia kwa magazeti, hii C plus sio kitu mdogo. Hii ni university.
Kabisa.
Babangu hajawahi cheka hivi. Aliniambia, Unajaribu kusema nini? Unajaribu kusema nini? Nikamwambia najaribu kuambia inafaa niende college. Hajawahi cheka hivyo. Alinicheka sana.
Lazima mzee Kothi hajawahi kucheka hivyo.
Hajawahi cheka hivyo. Siku nilimwambia sasa inafaa niende college. Ai, hajawahi cheka hivyo. Alicheka sana. Akaniambia wewe umeona na macho yako jinsi nimepitia tabu kujaribu tu kukufikisha form 4 tu. Leo hii akaniambia umeshikana na vijana wagani hapa nje? Kuna kitu mumeanza kuvuta. Kwa kufikiria tu mimi naweza kukupeleka college. Kuna kitu mbaya sana kwa kichwa yako. Mimi na wewe
Hapo kwa form 4.
Hapo ndio mwisho.
The rest wewe na Mungu wako sasa.
Wewe amua. Siku moja ndiye akaamka. Hiyo siku mimi pia nikaamua, let it be kwani. Nikaingia huko na vijana wenzangu.
Yes.
Kwa masamaki huko, kuingia bahari, kuleta asubuhi, kuingia Capital Fish, kugwara samaki, kazi za kawaida tu. Sasa kama vijana tunapigwa
Ukiwa umekubali hali ilivyo.
Najua tu mimi na shule. Mimi ni 8-4.
Wewe ni
8-4. Unanipata wakili?
Wewe unanipunga sana.
Sikutangazi.
Mzee akasema umeishia kwa
8-4.
Maliza.
Siku moja unajua ni baada ya kuniangalia sana akaniambia kijana wangu hii si yake.
Yes.
Akaamka akanipea shilingi 800. Longi mbili na shati mbili. Akaniambia nenda Nairobi uende college. Nenda ukuwe mwanaume. Nenda ukuwe mwanaume. Toka hapa. Nami kuchukua basi nikakuja. Leo hii tuko na wewe hapa.
Tena kwa mpigo zaidi. Mungu ni mwema.